But nimesema kitu moja, nipatie pesa zangu ama turudiane. Sawa.
Condition ni mbili, umpe pesa ama mrudiane. Utachagua gani? Hi Dave.
Yes, sir.
Hi Joyce.
Hi.
So Dave, you DM'd me ukaniambia kuko na issue. So I want you to tell us what's going on and huyu ni nani?
Yeah, this is my girlfriend and tumekuwa tukidate na yeye for 2 years now, but so hii third year, like vile mwaka ilikuwa inaanza, nilishtukia tu ana behave weird, yani kuna vitu zingine alikuwa ananifanyia different different hadi nashindwa kwani nini mbaya naye. Then soon akapotea, akanipotelelea tu once. Sasa ndio nimekuja kukutana naye hapa hapa kwa hii street. Nimekutana tu naye kwa street. Sasa nikamwambia at least to find somewhere tuongee. Yeye akaniambia hataki kubonga na mimi, si unaona? Na kuna vitu mingi nimemfanyia, tulikuwa na maprojects, unaona? Tumekuwa na projects mingi sana, tumeplan kila kitu na yeye. So
Ebu pause hapo kidogo. So Joyce, are you guys together?
No, we are not. Actually, he's my ex. Yeah.
Okay, so he's your ex, he's not your boyfriend.
Yeah.
Uh-huh.
So I don't know what this man wants.
Uh-huh.
Like, the love is gone. It's over. Sijui nini mbaya na yeye. He wants us to go back for what?
You don't love him anymore.
No, I don't.
She doesn't love you anymore.
Really? Like, so how unasemaje you don't love me and yet tulikuwa tunapendana? Si ungeniambia tu mapema nisispend vitu mingi. So like umesema we sahii unipendi au unitaki.
Yes, sikutaki. Na nitakwambia tena sikutaki. I don't want you. Ni nini nakusumbua?
So like why did you guys break up in the first place?
Like alikuwa ameanza kuniboa, alikuwa ameanza sijui kubehave aje. No, I don't do that. Yeah. Nikaona it's better for us to part ways. But if he doesn't want, it's his own problem. Yeah.
Okay. So umedecide kuniacha. Okay, it's okay, but mi nataka ujue tu like zile do nilispend kwako is either turudiane ama unirudishie do zangu.
What?
Yeah, that's the fact.
Kwani uko na doo yake ngapi hiyo?
Pesa ngapi?
Really, unaniuliza pesa ngapi? And you are serious? Unaniuliza pesa ngapi? Hizo pesa tukiendanga kwa hoteli, yani nikikubuyia manguo, viatu, nini nini. Hauwezi kumbuka?
Actually, I can't recall that. Juu sa ulianza kunibuyia nguo kitambo sana. So mimi sikurudishi pesa zako.
So he was doing things for you and now he wants that money back.
Yeah. Of course, yes, but I don't have the money and I will not give it to him. He spent because he loved me. But since he wants, no, I don't have money.
Sasa nikuulize like kwa nini unataka pesa na si ulikuwa unamfanyia hizi vitu out of love ama?
Love, love, jo. Love siku hizi ni pesa, na pesa ukitumia pesa kwa mtu anakurudishia. Hizo do ningetumia kwingine, ningeinvest nipate pesa mingi sana. Ningechukua mastuffs kama ninunue hadi mboga, niuze. I wish ningejua, lakini sasa saa hizi unasema unitaki nini? Hata hizi nguo zenye umevaa.
Ni wewe ndio ulinunua?
Hizi ni pesa zangu na unasema unirudishi. Ni either uende uuze hizi manguo unirudishie pesa zangu ama turudiane.
Wa?
Umesikia? Pesa zako sirudishi. Fanya kenye unataka. Na kwanza sikukwambia utumie pesa zako kwangu. Nilikwambia? Nilikuwa nakwambia ni wewe ulikuwa unatumia on your own will. So sort yourself.
So nasikiaje ukitembea na nguo zangu? Unarandaranda all over na nguo zangu.
Ati anasikiaje akitembea na surely Dave.
Yeah, huyu anatembea na nguo zangu. Saa like ungekuwa unatembea uchi, singekumeet. Ungekuwa unatembea uchi.
Wa?
Actually, ningekuwa na nguo bila wewe. Ulinipata uchi, ulinipata na nguo. So acha kunipigia kelele na manguo. Hizi nguo za 5 so ndo unanipigia nayo kelele. Bullshit.
We?
Guy, sikujua. I wish ningejua nina date con girl.
Ati con girl. Kwani wait, sasa mbona unamuita con girl na wewe ndio si ulimnunulia out of your own goodwill ama kuliendaje hapo?
Like ni kama ananiibia.
Hebu songa hapa kidogo.
Huyu ananiibia.
Aha.
Anakuja na mbuyia manguo like Kila kitu.
Aha.
Hii nywele hadi hujawahi kumbuka kufungua nywele wewe.
So hizi nywele bado ni wewe ndio ulimpeleka salon? Ni yeye alikupeleka salon?
Hapana, sikumbuki akinipeleka salon.
Mmeachana how long ago?
It's like 3 months ago.
So 3 months ago wewe saizi ndo unamtaka. Alikuwa anakutext hiyo 3 months venye mlikosana?
Yeah, actually he was pestering me a lot na sikuwa napenda.
So wewe ulimwambia hutaki story zake?
Yeah, I told him so.
So sasa Dave, kwa nini leo uko hapa unataka msichana wa watu na alikwambia hakutaki?
Sasa siku gani umeniambia hunitaki? Ungeniforce tu ungeniface uniambie like, "Devi, this is over, haiwezi endelea." So saa hizi unaniambia haiwezi nini nini like, but nimesema kitu moja, nipatie pesa zangu ama turudiane. Sawa.
Condition ni mbili, umpe pesa ama mrudiane. Utachagua gani?
Actually siwezi mrudia, itabidi nimetafuta hizo pesa nimrudishie.
So for real utatafuta pesa umrudishie?
Yeah, nitatafuta nimrudishie, but not today.
Pesa ngapi?
Hata sikumbuki ni pesa ngapi, nataki kuniambia the exact amount.
But when you're in a relationship, you usually spend on each other. Kwani yeye hajai spend on you?
Huyu akuspend kitu kwako. Huyu anakaa kuspend kitu kwako huyu.
What?
Huyu hawezi. We msichana, nitakufunga. Nataka pesa zangu leo. Sitaki hadi siku ingine ati si leo. Si kwani ni loan nilichukua kwako? Ama ulichukua kwangu? Nataka pesa.
What?
Sasa unataka niende nichimbe shimo nichukue pesa nikuletee? Si unajua sina pesa sahi, ama unataka niende ni rob kwa bank?
So wewe hujamfanyia anything?
Sijui mbona anadanganya. I've spent a lot to this man. Sijui mbona ananisumbua.
Na kwa nini? Na, okay, kama tuseme umespend a lot on him, why are you willing to kutafuta pesa umrudishie? Si basi hata yeye akuletee pesa zako akupatia?
Because hizo conditions zenye amepeana siwezi mrudia mimi actually. It's better I'd rather look for that money badala ya kumrudia.
Sasa ukitafuta hiyo pesa umpelekee, pia wewe una expect atafute pesa akuletee kwa vitu umespend.
Mimi si kama yeye, atabaki tu na hizo pesa zangu.
So why don't you want him back? Is it because you have moved on, you have someone else ama?
Yes, kwanza I have someone who is very perfect, far from him. Yeah.
Okay.
Una feel aje? Sikia hivyo.
Sawa, enda umuibie, uniletee pesa zangu. We ni mwizi.
Unaniita mwizi? Eh? Nishai kuibia? Tusifike hapa na nimesikia juzi umepigwa hapa na ati juu unaiba. Sawa. Unadhani sijui ulikuwa umepigwa? Eh? Wewe kwanza wewe ndio mwizi mkubwa.
Ati alikuwa amepigwa, ulikuwa umepigwa?
Sasa wewe, mbona ulidate na mwizi? Sasa si ningekuibia? Mbona sikukuibia nikaiba nikakupea, ukaniibia?
Wewe ulienda ukaiba ukakuja ukampatia yeye alafu yeye akakuibia tena.
Eh, sasa like unanirudishia pesa zangu leo ama
Unasikianga na wapi? Sina pesa leo na umesikia nikisema leo sitakurudishia pesa zako but nitakurudishia. Ni nini nakusumbua?
So you're actually willing to pay back all everything?
Yeah, of course, because ananibo, amefika on my neck. Nitakurudishia pesa zako, umesikia?
Wow, because me, I'm just like, you guys have been together for 2 years. Mbona hautaki kusolve issue mrudiane tu vizuri?
Like this man is a complicated person. Huwezi muunderstand. Sasa nili move on na nikapata mtu at least ni understandable, si kama yeye. Hauwezi muunderstand.
So kwa hiyo relationship yako ingine, how are things right now?
Oh, wow. I just love it. Oh my God. He's caring, God fearing. He respects ladies, by the way. Huyu ni jangili, obvious. Haizi respect mwanamke.
Wow.
una date na jangili? Uko sure ulikuwa na date na mimi nikiwa jangili ama unasema tu juu unataka uongee ama ni maneno imekuishia? Hmm? So umesema like unanirudishia pesa zangu, uko na 100K hapo unipee haraka haraka. Hii story ishe.
100K.
Yeah. Nimekupeleka out, nikakupeleka places zingine mingi mingi yenye nimetumia do mingi sana. So it's better unihesabie do zangu hapa saa hii. Niachane na wewe hadi hakuna kitu ulikuwa unanisaidia nayo. Unaona?
Okay, sahi hakuna kitu nakusaidia nayo. Sawa, unataka pesa zako? Tutaenda hapo hivyo huko nje nichune matawi nikupe. Juu nimekwambia sina pesa leo, usikii? Hausikii sina pesa? Jangili mkubwa wewe.
So why are you talking to him like that?
Juu aachane na mimi, ache kunisumbua. Ye aoni nisha move on, si anaweza move on. Ni nini namsumbua na mimi?
Yani wetu you just moved on like that. For 2 years mmekuwa pamoja alafu mkakosana kidogo and that's it for you.
Actually, hiyo 2 years ni nyingi sana. Sijui mbona amedanganya. We've dated for 4 months.
Ati 4 months.
Yeah.
Dave.
4 months, kwani siku hizi saa wiki unahesabu ka day moja? Really? 4 months.
Juu mapenzi yangu iliisha after 4 months.
What?
Yeah, 4 months.
Wait. So wewe umekuwa na umse for 4 years, I mean 2 years, but the first 4 months mambo ikaisha kwako, like you didn't love him anymore.
Kwa sababu hakuwa ananipea everything that I wanted. Alikuwa ameshinda sina pesa, sina pesa, sijui hiyo 100K imetoka wapi. Pesa ya saloon ni mimi najitafutia, hata anipei. Hizi nguo zenye anatangaza hata haijafika 10. Sijui mbona analialia hapa 100K. Si 100K, I think it's 5000.
Wow.
Wewe, si ulikuja kwangu na matuta wewe? Eh?
Ati alikuja kwako na matuta.
Eh? Si ulikuja kwangu na matuta?
Ulikuja kwa na matuta?
Hapana, mbona unadanganya? Why you lying?
I mean, I don't know what to think because clearly huyu ako na conditions, warudiane ama arudishiwe pesa zake, and the other one is willing to give the money juu hataki hii relationship iendelee anywhere. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.